Sina hakika, lakini wachezaji wanapofanya vizuri ni jambo kwa kuwa Simba ni timu kubwa, ni lazima ihusishwe na wachezaji wakubwa pia. Kwa hiyo amehusishwa na timu yetu, lakini kwa sasa siko tayari kuweza kuzungumzia swala lolote linalohusu usajili, kwa maana kwamba zipo taratibu ambazo tumeziandaa, tutatoa taarifa rasmi zinazohusiana na masuala ya usajili. Maelezo yangu ni sahihi kabisa kwamba hatuko tayari kuzungumzia swala lolote linalohusu usajili wa mchezaji yoyote. Yeye ni mchezaji ambaye amekuwa katika duru za Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo mapendekezo ya benchi la ufundi tutayapitia na tutatoa mwongozo nini ambacho tutafanya dhidi ya usajili.
Kile ambacho kimefanywa na wachezaji wa Taifa Stars leo, unaona nafasi ambayo tunaweza kuendelea mbele wakafanya vizuri ya kile ambacho wamekionyesha leo?
Naamini kabisa kwa sababu unajua timu hizi huwa zinaunganishwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo ukiangalia labda chemistry yenyewe haikuweza kupatikana kwa haraka mpaka tulipopata ushindi. Na wakiendelea kuwa pamoja tunaamini kabisa wataweza kufanya vizuri.
Makosa gani ambayo umeyaona leo kwenye kikosi cha Taifa Stars?
Siko kwenye nafasi ya kuzungumzia masuala ya makosa, ni hilo ni jukumu la wenzetu wa benchi la ufundi, kwa sababu kile ambacho mimi nakiona kinaweza kawa ni tofauti na kile kitu ambacho ni cha uhalisia. Lakini kimsingi tuseme kwamba collectively wachezaji wetu wamecheza vizuri na tumepata ushindi. Sina tafsiri ya unalolisema wewe vikao vya mara kwa mara. Sisi ratiba ya vikao vipo kwa mujibu wa kalenda tuliojiwekea. Inapofika hatusubiri mtu yoyote, tunafanya vikao vyetu. Kwa hiyo tunafanya vikao kulingana na ratiba zetu na tutaendelea kufanya hivyo pale inapobidi na ratiba inapoturuhusu.
Lakini mambo ni mazuri Msimbazi.
Tunategemea kuwa mambo mazuri, na wewe unajua kwamba mambo ni mazuri. Mwezi Septemba tutaanza kushiriki kwenye kombe la Super Cup ambayo inashirikisha timu 8.
Yes.
Na uzuri wa Simba ndio hivyo kwamba tumeperform, tumeweza kupata hiyo nafasi. Wale wengine sio wako watakuwa eneo gani wakati huo sisi tunashiriki hayo mashindano, lakini tunaamini kabisa kwa sababu ya kufanya vizuri kwenye misimu hiyo iliyopita tutaenda kushiriki kwenye. Mara zote huwa tunaandaa timu ya ushindani. Matokeo ni kitu kingine, lakini tunaandaa timu ya ushindani, na kwa bahati mbaya labda tunapoteza au tumekuwa hatukupata nafasi, ila tunaendelea kuandaa timu. Sisi mashindano ni continuous process. Leo tunashiriki, kesho tutashiriki na kesho kutwa tutashiriki.